Matalo TV. Basi mpenzi mtazamaji wa Matalo TV, mara tena tumerejelea mitamboni ili tuweze kujumuika kwa pamoja katika vipindi vya siku. Ni matumaini yangu ya kwamba Mungu amekulinda vizuri, neema yake imekutosha. Basi nasi hapa studioni neema ya Mungu imetutosha, na siku njema ya leo kuna yale mazuri ambayo Mungu ametuandalia. Na basi nataka nichukue nafasi ile kuweza kuwakaribisha wote wapendao Matalo TV pembe zote za dunia hii tunayoipenda. Jameni, karibuni sana mitamboni. Basi wale ambao mnatufuata katika mitandao ya Facebook, basi nataka nichukue nafasi ile kuweza kuwakaribisha na kuambia jameni, tunaomba sana mwashirikishe wenzenu, wa ndugu wa karibu na wa mbali, waambieni jameni, tuko mitamboni tayari. Wale ambao mnatufuata katika mitandao ya YouTube, vivyo hivyo wakaribisheni wengi katika mitambo ya Matalo TV, pasipo kuwasahau wale ambao mnatufuata katika LinkedIn, Instagram, na pia Twitter na TikTok. Basi wote kwa pamoja tunawapenda na tunawakaribisha kwa moyo mkujufu na mikono iliyo wazi kuweza kuwapokea. Basi najua mambo ni mengi ambayo inaendelea, lakini pamoja na hayo tuna Mungu jameni awezaye kufanya njia mahali ambapo hamna njia, Mungu ambaye anaweza kufanya miujiza mahali ambapo hatutarajii jambo lolote. Na kwa hivyo pamoja na makaribisho, naomba sasa ujitafutie nafasi mahali ambapo utaketi na kuweza kupakuliwa kile ambacho kimeandaliwa kikaandalika vizuri toka studioni mwetu mahali hapa. Basi siku njema ya leo ninalo neno la himizo ambalo litatoka katika kitabu cha Nabii Isaya 35 aya yake ndogo ya 4 hadi 7. Ni matumaini yangu ya kwamba Mungu atakufariji na Mungu atakubariki na zaidi atainua imani yako katika hali na nyakati ngumu kama hizi. Ndiyo, najua mengi natendeka katika nchi yetu ya Kenya. Tuna ile generation ambayo sasa iko Generation Z. Jameni hawa, jameni si wachache hawa. Wametoka kwa wingi kama siafu ili watetee haki zao, na ni kawaida sana mambo kama haya hutukia, na pia ni jambo nzuri kama serikali pia ingewapa nafasi kuwasikiliza watoto wetu hawa. Hawawezi tu kutoka mitaani kule wakatoka manyumbani kuunganika mijini bure tu. Naomba serikali basi wape sikio wakawasikia watoto wetu hawa, kuna jambo anasema, na basi wakipewa sikio watapata kujieleza vizuri. Na basi wote ambao tumetatizika katika njia moja ama ingine, nami pia naendelea kuambia poleni sana, sababu kama mambo kama haya ya migomo ikitukia, kuna biashara zitaanguka, kuna zingine zitaporwa, kuna mambo mengi sana ambayo itatuendea mlama na lakini pamoja na hayo lazima tuwe na moyo wa kustahimili mambo yote ambayo inakuja, sababu lazima tuishi maisha haya. Na basi kama vile ambavyo nimetangulia kwa kusema, neno la himizo lipo. Na basi kama una Biblia yako, naomba tufuatane hatua kwa hatua katika Biblia zetu tukaweze kulisoma neno hili, kisha baadaye nitaendelea katika sehemu ya maombi, na baada ya maombi tuingie katika ujumbe wa siku. Basi maandiko yasema mstari wa 4 hapa, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope, tazama Mungu wenu atakuja na kisasi na malipo ya Mungu. Atakuja na kuwaokoa ninyi. Mstari 5 maandiko yasema, ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazimbuliwa.
Ndipo mtu aliye kilema atalukaluka kama kulungu, na ulimi wake aliyebubu uta. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani. Na mchanga ung'ao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemichemi za maji. Katika makao ya bweha walipokuwa patakuwa na majani pamoja na miazi na manyasi. Basi tuombeni. Wetu wa mbinguni, kwa jina lake Yesu Kristo na kwa unyenyekevu ndani ya nyoyo zetu tunakuinulia sifa, heshima na utukufu, sababu ni zako milele. Imekupendeza Baba wetu kuturejesha mitamboni ili tukaweze kuwatia watu wako nguvu kupitia kwa neno lako. Wote ambao Bwana wanachechemea, wote ambao wameona hofu wakatiwe nguvu kwa hai. Naomba ukanitumie kama chombo tu kuweza kuleta ujumbe wa neno lako kwa watu wako. Na basi Bwana, jitukuze kwa yale ambayo utaenda kuyashirikisha maisha yetu, na ni kwa jina safi lake Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Najua popote ulipo umesema amina. Basi nataka nianze kwa kuuliza swali, na najua basi tutajijibu kwa njia tofauti tofauti. Basi je, kuna uwezekano Mungu hunena katika nyakati ngumu? Narudia swali lile. Je, kuna uwezekano Mungu hunena katika nyakati ngumu? Jawabu ya swali lile ni ndio. Mungu anayenena wakati wa mazuri ni Mungu vile vile anayenena katika wakati wa magumu. Na ukisoma kitabu hiki ama ukurasa huu ambao nimeusoma ama chapter hii ambao nimesoma, basi utaona ya kwamba hawa ni watu ambao walikuwa wamepitia katika hali na mambo magumu sana, hata ikafika mahali wakavunjika moyo. Lakini katika hali na kupitia hali zile na kuvunjika moyo na kuona hofu, Mungu anarejea kwao na kusema, basi waambiwe walioona hofu wajipe moyo. Na basi najua naongea na mamilioni ya watu ambao nyakati za leo sana sana, pengine siku njema ya leo, basi umekata tamaa na maisha sababu ya yale yote ambayo umekumbana nayo. Wakati kama huu, kuna mtu ambaye alikuwa pengine ameamuka ili aende akatafutia watoto wake, akapatana na migomo, akapatana na hali na mchafuko ambao uko katika kila sehemu ya nchi. Basi yule mtu akarudi nyumbani asijue atawapa watoto wake nini, asijue ni wapi kesho ataelekea. Wengine pengine wameporwa kule jiani, na wengine pengine wametatizika kwa njia tofauti tofauti. Ya mambo kama haya yanapotukia na mambo kama haya yakipata nchi, jameni, kila mmoja wetu anaona kuvunjika moyo, kila mmoja wetu anaona hofu katika moyo wake, na kila mmoja wetu pengine tunaona kukosa matarajio. Ila pamoja na yale, Mungu akanituma mitamboni nikwambie ya kwamba neno lasema, na nataka nisome vizuri, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo. Kumbe Mungu anaelewa kuna watu nyakati kama hizi ama wakati kama huu wamejawa na hofu katika mioyo yao, hawaoni mazuri, hawaoni raha, hawaoni amani. Hofu imetanda katika mioyo yao. Lakini Bwana asema kwa wote ambao mmeona hofu, wote ambao mmechanganyikiwa kimaisha, wote ambao hali zimewakanganya, hamjui mtoke kushoto kulia, hamjui ya kesho yatakuwa vipi, Mungu asema jipeni moyo. Nimekuja kwako mama kukwambia hali ni ngumu, ila Bwana asema jipe moyo. Mzee wangu ambao unanitazama, Hali zimesabaratika, ila Bwana anasema jipe moyo. Umuonapo mtu amekabwa ama amepatwa na hofu, jameni, si eti amepitia mazuri, amepitia magumu, amepitia ya machozi, amepitia ya kukela, na ndipo hofu ikamingia katika moyo wake. Nataka niseme na ndugu yangu wewe unayenitazama ya kwamba kuna matumaini. Mungu hawezi kusema jameni tujitie moyo mahali ambapo hamna suluhisho. Kando na kutatizika kwetu, kando na kuyumbayumbishwa na hali na mambo ambayo inaendelea, Mungu angali anasema ujipe moyo. Sababu gani? Kuna tumaini. Sababu gani? Kuna suluhisho. Jameni, yasiyowezekana kwetu sisi wanadamu inawezekana kwa Mungu. Na kwa hivyo najua ya kwamba mambo ni magumu na ni mazito, lakini pamoja na hali zile kuna jambo hili. Jipe moyo dadangu, jipe moyo babangu, jipe moyo ndugu yangu, sababu Mungu ana njia ya kuokoa walio wake. Baada ya kutiwa moyo na neno hapo, na baada ya kuambiwa tujitie moyo, jameni, maandiko inashuka kisha kidogo kusema namna gani? Baada ya kujipa moyo usiogope. Msiogope. Jipeni moyo, msiogope. Neno hili lapendeza sana jameni, huu ni uhondo mtamu. Basi maandiko inasema baada ya kujitia moyo usiogope. Hata mimi nisiogope. Basi mambo ni mengi ya kufanya watu waogope. Hali nyingi zinafanya watu waone kuogopa. Na kuogopa jameni, kukikukaba vizuri unakosa matumaini. Nataka nikwambie, wakati ambapo umeanza kuogopa hali zitakushinda. Wakati ambapo umeanza kuogopa pia na hata maisha yatakushinda. Wakati wowote hofu ama uoga unapokubana, nataka nikwambie, hata kama ulikuwa na matarajio, yale matarajio unayapoteza. Na sijui kama unajua adui wa imani ni nani? Ni wakati ambapo umeanza kuogopa. Ukiogopa, hata kama ulikuwa na imani ya kuzidua milima ama kuhamisha milima, basi ile imani jameni inavunjika na haimo tena. Lakini Bwana anasema jameni, msiogope. Asemapo tusiogope jameni, ameaganga yaliyomo na yajayo, na anajua suluhu mahali ambapo lipo. Kwa hivyo nataka nikuhimize, nikwambie, kando na kutatizika kule, kando na kuogopa kule, kuna sauti ambayo inapita katika nchi, inapita katika masikio yako, inapita ndani ya nyumba yako, inayosema neno la Bwana lasema msiogope. Taifa la Kenya, msiogope. Najua mambo ni mengi sana ambayo sasa hatujui tutaelekea upande gani, hatujui mambo haya yatatuelekeza wapi, lakini Mungu aliyetumbia nchi kama hii, Mungu aliyetuweka kama Wakenya katika nchi ya Kenya, anasema msiogope. Kumbe jameni, mchafuko tunaweza kushuhudia kwa macho yetu, lakini Bwana anaona njia ambaye anatengeneza. Kumbe tunaweza kuona hasara, lakini Mungu anaona kando na hasara sisi ambazo tunaziona wanadamu, upande ule mwingine wa hasara zetu ambazo tunaziona kama wanadamu kuna faida kubwa. Kumbe jameni, kuna mambo hayarekebishiki kwa njia ingine ila kwa mambo ambayo tunayaona. Nataka niseme kwa mtu, Mungu asemapo msiogope jameni, hivyo ndivyo ilivyo. Ana kila sababu ya kusema tusiogope, nasi tuendelee kuamini neno lake ambalo liko hai na neno ambalo ni kali kuliko upanga wote ukatao kuwili. Asemapo Bwana msiogope jameni, kondoeni macho muone kile ambacho kitazaliwa, sababu Bwana ataleta Suluhisho mahali ambapo suluhu haimo, atalete jawabu mahali ambapo jawabu halimo, atalete amani mahali ambapo amani haimo, atalete hali na uwiano mahali ambapo watu hawashikamani. Nataka nikwambie, Bwana asemapo msiogope jameni, yatosha hiyo. Baada ya kusema tusiogope, ni lipi ambalo litafuata? Mstari neno ambalo linafuata hapo linasema tazama. Neno tazama jameni linamaanisha uyaache mengine, uache shughuli zote jameni, ukaze macho uone kile ambacho kitadodoka, kile ambacho kitatendeka, kile ambacho kitafichuliwa. Basi Bwana anasema usiangalie kushoto kulia, basi tazama sasa. Ni nini anasema tutazame? Asemapo tutazame, ana jambo hapa ambalo ataliachilia kwetu. Anasema Mungu wenu atakuja na kisasi. Anasema tazama. Alafu sentensi inayofuata inasema Mungu wenu atakuja na kisasi. He's a God of vengeance. Kumbe jameni, Mungu hutulia kwa muda, lakini baada ya muda fulani Mungu huja na kisasi. Na nataka niseme kwa yoyote ambaye ananitazama, usifurahie wakati ambapo unawafinya. Furahia wakati ambapo umeziba masikio, kilio cha maskini kikisija kikasikika kwako. Nataka nikwambie waovu wale wa dunia, nyinyi ambao mnatenda maovu na kusema nani atatuuliza, nyinyi ambao mnapokonya watu haki na kuuliza nani ambaye anaweza kung'ang'ana na sisi, nyinyi ambao mnawafinya wasio na nguvu, nataka niwaambie msikie sauti ya Mungu. Mungu huja na kisasi, na japo na kisasi jameni, atawalipishia wanyonge wale, jameni, atawapigania wanyonge wale, jameni, atawapa wanyonge haki yao. Mnyonge usicheze na mnyonge wewe. Sababu kama hana mtetezi, Mungu atakuwa mtetezi wake. Usicheze na mnyonge, yawezekana hana nguvu, lakini Mungu aingiliapo kati anakuwa mwenye nguvu na mtu wa kutisha kuliko wenye nguvu na mali wale. Kwa hivyo Mungu anasema nitakuja na kisasi. He is a God of vengeance. Atakuja ili afanye kisasi kwa wale ambao wametesa wale ambao wanamlilia Mungu. Jameni, msicheze na Mungu. Unaweza kuwa na kiburi cha hali ya juu, lakini hujui siku ya Mungu kuja na kisasi. Unaweza kuwa na mtu, ni mtu ambaye ana moyo mgumu. Kumbukeni huyu Mungu hajabadilika, ni yule yule Mungu ambaye amekuwa hapa Misri, hapa Afrika, nchi ya Misri, amekuja kuokoa taifa lake wanaojulikana Waisraeli wale, na amekuja tu na maandiko inasema ni yeye mwenyewe alifanya moyo uwe mgumu wa Farao yule mfalme. Ni Mungu mwenyewe alisababisha moyo wa Farao uwe mgumu ili ajitukuze kupitia kwake. Kumbuka jameni, Mungu huyu aliyeingia Misri na kufanya mambo ya ajabu ajabu, jameni, hajabadilika, na anaweza kushuka Kenya wakati wowote, na anaweza kutembea katika nchi hii akilipiza kisasi. Jameni, swali langu ni hili, utakuwa upande gani ajapo kulipiza kisasi? Utakuwa umejifisha wapi wakati Mungu ataingilia kati kulipisha kisasi? Na naomba wenye mamlaka, nyinyi viongozi, mkumbuke jameni, kuchaguliwa kwenu ni neema ya Mungu iliwafikia. Usije ukawa kiongozi ambaye hasikii na hanyenyekei. Usije ukawa kiongozi ambaye amejawa na kiburi. Jameni, kumbukeni mamlaka hutoka kwa Mungu, na ni Mungu huondolea watu mamlaka. Kumbukeni ni Mungu huwapandisha watu ngazi, na ni Mungu hushusha.
Kumbukeni jameni, mambo na kustawi vizuri hutoka kwa Mungu, na ni Mungu anayesababisha hali na kiangazi na mazito kwa watu. Kwa hivyo naomba sana wakati huu ambao neno linasema tazama, jambo la kwanza maandiko inasema Mungu wenu atakuja na kisasi. In other words, atakuja kuwalipishia watu wake. Na hiyo inanitia hofu, sababu Mungu hapokei hongo. Unajua sisi wa Kenya tumezoea kila mahali ukitaka kupenya ni hongo. Mungu hapokei kiinua mgongo. Utaumia na hongo zako, utaumia na madaraka yako. Mungu hajababaishwa na nguvu na mamlaka ya wanadamu na madaraka yao hayajamtisha Mungu mambo yale. Kwa hivyo nawaomba sana muwe wanyenyekevu na mnyenyekee nyinyi wenye mamlaka nyakati hizi, nyinyi ambao wananchi wamewachagua, nyenyekeeni mkasikie sauti ya Mungu. Na Mungu mara nyingi hunena kupitia sauti ya wanyonge. Sauti ya Mungu hupitia kwa hawa umati ambao mnawaona. Sikilizeni sauti ya Mungu, asije akalipiza kisasi na tushindwe la kufanya. Baada ya hayo Mungu akishalipisha kisasi, ni yapi ambayo yanafuata? Ninataka unifuate taratibu vizuri ukapate ujumbe sawa huu. Basi maandiko inasema namna gani? Aha, atakuja kwa baada ya Mungu kuja na kisasi, na inayofuata na malipo ya Mungu. Kumbe Mungu huwalipa watu. Kumbe hauwezi kupokonywa haki zako miaka nenda miaka rudi. Leo hii nakuja kusema kuna mkono utapokea kisasi Mungu akilipisha kisasi, na kuna mkono utapokea malipo. Basi wewe ambao unanitazama, utakuwa mkono gani wa kupokea kisasi ama kupokea malipo? Jameni, Mungu angali anatoa muda kwa kila mmoja wetu. Uonapo dhambi zako na kuzikina kuzitubu, jameni, Mungu huyu ni wa rehema na neema, atakusamehe na kuyasahau makosa yako na kukuridhisha haki hata siku njema ya leo. Na basi nataka unisikie wote ambao mnanitazama, Mungu ana malipo. Mjane wewe usijali, wamekutesa ndio, wamenyakua mali za mume wako wakakuacha kule katika mambo ambayo hayaeleweki, wakakuacha kwenye street. Nataka nikwambie kuna Mungu anayelipisha kisasi na Mungu anayetoa malipo kwa wote ambao wanalia kwake. Kwa hivyo nataka niseme na wewe yatima ambaye umelia miaka yako yote, kuna siku ya Mungu kukulipa. Nataka ninene na wewe mchungaji ambaye hali zako zimechafuka sana na maisha yako yametaabishwa na kutaabika sana. Mungu ana siku ya malipo. Na usiwahi kuona mtu wa Mungu amegojea Mungu, amekaa katika kunyenyekea na kumsubiri Mungu, hajajichanganya na dhambi na ulimwengu, anasubiri Mungu. Yule mtu usimnyoshee kidole, sababu haujui siku ya Mungu kuja jia yake kumlipa. Kila gharama ambayo mtumishi wa Mungu analipa, jameni, haipotei, na kila gharama ambayo unapitia na kuilipa, jameni, haijapotea. Kuna siku ya Mungu kuja kuwalipa walio wake. Na kwa hivyo, kando na matatizo na kutatizwa ambako tunashuhudia, nataka niwaambie amina, ahadi za Mungu hazijavunjika na ahadi za Mungu zadumu milele. Asemapo atakuja na malipo, atakuja nayo. Wakati ambapo naambia wana wa Israeli habari ya malipo, walikuwa wanapitia katika hali na dhiki nyingi, walikuwa wanapitia katika hali na machungu mengi, walikuwa wanapitia katika hali na kuumia kwingi, ila katika mchanganyiko wa mambo mabaya haya Mungu anasimama kidete kusema nitakuja kuwalipa, ninakuja na malipo. Na baada ya malipo ni yapi ambayo watu watashuhudia? Atakuja kuwaokoa ninyi. Atakuja kutuokoa sisi.
Ujumbe huu jameni watia nguvu kila mmoja wetu. Hata mimi nasikia kutiwa nguvu nikiwa studioni, nikijua ya kwamba kuna Mungu wa kuokoa. Kuna Mungu wa kuokoa. Na kwa hivyo haijalishi ni wapi tunapitia, haijalishi ni vifungo gani zimetufunga, haijalishi tumetokomea kiasi gani, kile ambacho nataka kila mmoja wetu asikie ni ya kwamba tuna Mungu wa kuokoa. Na kama ni Mungu atakayetuokoa jameni, haijalishi korokoro mahali umefungwa, ajapo kukuokoa korokoro itakuachilia. Haijalishi ni laana la aina gani limekulalia, ajapo kukuokoa jameni, atakuokoa na laana lile. Haijalishi ni mateso aina gani umekuwa ukipitia, ajapo Mungu kukuokoa atakuokoa na mateso yale yote. Ajapo Mungu kukuokoa atakuokoa na huzuni zako, atakuokoa na mateso yako. Sababu gani? Maandiko yasema katika Zaburi ya 34 mstari wa 17, walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Kwa hivyo Bwana ajapo kutuokoa habakishi shida na taabu, anaingilia kati hali zetu zote na kutuokoa tokana na janga zote zile ambazo zimeingilia kati maisha yetu. Bwana huyu apewe sifa. Na sababu sasa kila mtu anashiriki kivyake shida zake, basi mstari unaofuata unatuonyesha habari ya watu ambao ni vikundi mbalimbali waliokuwa wanateseka, ila Mungu sasa amependezwa kuwajalia wokovu wake na kuwaponya na hali na mambo yao yaliyowatatiza. Mstari unaofuata inasema namna gani? Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa. Sikia, kikundi cha kwanza ni vipofu macho yao kufumbuliwa. Yawezekana jameni, sio upofu kawaida ambao tunauzoea, lakini hiki ni kikundi ambacho kilikuwa kinateseka kwa hali zile na kinateseka kwa njia hiyo. Kikundi cha pili ni kipi jameni? Kikundi cha pili ni cha masikio ya viziwi yatasibuliwa. Kumbe kikundi cha pili hapa kinaumia, hakisikii, lakini kuna ahadi ya kufumbuliwa masikio yao. Viziwi watafumbuliwa masikio yao. Sasa ninaponena habari ya makundi haya waliokuwa wakiumia kwa njia tofauti tofauti, nataka ujiweke katika makundi haya pia, nawe ukumbuke kama aliweza kufumbua macho ya vipofu, akafumbua na masikio ya viziwi. Jameni, hata hali zako mahali ambapo unatesekea, Bwana huyu aliyewafumbua vipofu macho na kuzibua masikio ya watu, jameni, ana uwezo wa kushiriki shida yako na kukuponya nayo. Na sio makundi mawili alishughulikia. Hakushughulikia tu makundi mawili, hapana. Aha, na mstari wa 6 maandiko yanasema ndipo mtu aliye kilema atalukaluka kama kulungu. Kumbe kuna kundi tena la tatu, wote wenye ulemavu wale, kilema yule, maandiko inasema hata wale ambao wameona ulemavu, basi maandiko inasema watalukaluka kama kulungu. Jameni, hii ni kama ndoto. Mtu aliye kilema, kiwete yule, ikija siku moja ambiwe sasa, ukila hali na udhaifu wako na unyonge wako na ulemavu wako umekuondoka, yule mtu si kama jameni mtu ambaye ametoka kifoni na kufufuka. Nataka niseme yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Kwa hivyo kuna watu ambao watalukaruka sababu Bwana ataenda kubadilisha hali zao. Wamekuwa watu wa kudharauliwa, wamekuwa watu wa kuteswa, wamekuwa watu jameni wa kufinyiliwa. Ila sasa Bwana anasema kilema yoyote yule atalukaruka kama kulungu. Jameni, hiyo ni ahadi ya milele.
Na kwa hivyo wote ambao mnachechemea, wote ambao mmeona ulemavu wa aina nyingi, jamani, kuna ahadi hapa na ni ahadi ya kudumu, mtarukaruka kama kulungu. Na sio hivyo tu, kuna kundi lingine hapa ambalo limeswalia, ambalo ni na wale ambao ulimi wake aliyebubu utaimba. Halo, ulimi wake aliyebubu utaimba. Jameni, hicho ni kikundi kingine. Unajua, kama hujashiriki shida na matatizo na maumivu ya maisha haya, pengine saa ingine unaweza kukosa kuelewa. Kuna wakati watu husukumwa na hali na mambo mpaka wakatulia, wakawa kimya. Ukiwauliza swali hawana jawabu, hawana lolote, wanakutazama tu kwa macho. Ukiwaleta jambo ukiwaletea hili na lingine, hawana la kusema, sababu wamechoka na hali na maisha, wamechoka na maumivu ya maisha haya, wamechoka na madeni, wamechoka na kutatizwa na kutatizika, wamechoka wakakaa kama bubu. Jameni, nataka niseme kama aliwaponya bubu, jameni, wewe ni nani usiponywe tokana na hali zako ambazo zimekunyamazisha? Na bubu yule ambaye hakuongea, jameni, ulimi wake utaimba wimbo, na sio wimbo peke yake, ataimba nyimbo za sifa kwa Bwana. Nataka nitangaze, kuna watu kuanzia sasa na kuendelea mtaimba nyimbo za sifa kwa Mungu. Sababu gani? Mungu wenu amekuja na kisasi na amekuja pia na malipo. Kuna watu jameni, wataanza nyimbo, hawatajua zitatoka wapi, zitawabubujika nyimbo. Sababu gani? Mungu amewaponya tokana na maumivu, Mungu amewaponya tokana na mateso, Mungu amewaponya tokana na madeni magumu magumu, Mungu amewaponya tokana na hali za kiuchumi, na sasa wameinuka kumsifu Bwana sababu amewaponya Mungu huyu. Sikieni sasa, ninapotamatisha ujumbe, kuna mambo hapa staki usahau. Baada ya kusikia ya kwamba wataimba waliokuwa bubu, wataimba kwa sababu gani? Na hao wengine watafurahia kwa sababu gani? Maana katika nyika maji yatabubujika, maana katika nyika maji yatabubujika. Basi nataka nitoe mfano hapa. Kama nchi yetu ya Kenya tuna sehemu tunaziita North Eastern, mahali pakafu sana, nyika zile ni kafu sana, na tunashuhudia katika runinga, kuna wakati kiangazi kinaangukia sehemu zile, wa mifugo wao wanakufa, kuku, paka, kila kitu, ng'ombe, ngamia, mbuzi, wanyama wanakufa, na pia wanadamu wanakufa. Sababu gani? Wako katika nyika ambayo imeona kiangazi. Sasa nataka niwaambie jameni, katika nyika hamna matumaini, katika nyika jameni hamna uhai, katika nyika kuna huzuni, katika nyika kuna kuomboleza, katika nyika hakuna maisha jameni, na maisha ya kutegemea. Sasa nisikie vizuri, hiyo nyika Bwana anasema, najua mahali ambapo umepoteza katika nyika yako, najua mahali ambapo uliona ufukara ukiwa katika nyika yako, najua chochote ambacho umepoteza wakati ambapo ulikuwa katika nyika yako. Ila sasa Bwana asema na kusema kwa sauti kubwa, anasema katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani. Sikia vizuri, katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani. Sasa kitu moja nataka tuelezane hapa na tushikilie vizuri ni ya kwamba wakati ambapo unasikia maji yametajwa, inamaanisha uhai. Basi Mungu anasema kwa yoyote anayenifuata, kuna uhai katika sehemu za maisha yako ambayo imekauka sana, Bwana atachipua. Maji haya inasimamia uhai, na kwa hivyo kama kuna sehemu za maisha yako ambazo zimeona kiangazi, ambazo zimekuwa kama jangwa, nataka nikutabirie, nikwambie, kuanzia siku ya leo na tarehe ya leo, kuna maji yanaenda Kuchipuka, ama kuna maji yanaenda kububujika toka sehemu zile kafu. Maji yatatoka katika hizo sehemu kafu na vijito katika jangwa. Maji tu. Sikia vizuri, uhai Bwana anautangaza katika kila sehemu ya maisha yako, sababu maji ni uhai. Ataweka uhai katika ndoto zako, ataweka uhai katika maono uliyo nayo, ataweka uhai katika huduma uliyo nayo, ataweka uhai katika biashara ambayo unaendelesha, ataweka uhai katika familia yako, ataweka uhai katika maisha ya watoto wako. Na akishaweka uhai, maji yatatoka katika nyika. Na basi unaposikia na vijito jangwani, sasa inamaanisha uhai huu hautatulia tu na wewe, mbali uhai huu utaabukiza wengine. Uhai huu utatembea mbali na karibu. Kijito hakitililiki kwa mita kadhaa ama kwa kilomita 2-3. Kijito kikianza kutililika, kinatiririka, kinakata nchi yote na kinaenda hata nchi nyingine. Sasa nataka niseme kama hivyo ndivyo mto hutembea na hutililika, itakuwaje Bwana akichipua maji katika maisha yako? Basi hatua ya pili, atafanya uzima ulio ndani yako ukatililike kwa taifa, ukatililike kwa mataifa, ukatililike katika vijiji na vitongoji, ukatililike katika miji. Mto unapotililika hauchagui kama ni kijiji, hauchagui kama ni mji. Mto ukianza kutililika unatililika kokote kule. Na sasa jambo lingine ambalo linanifutia sana hapa, kila sehemu mto umepitia, hata kwingine kunyauke, hata sehemu zingine zikauke, sehemu kando kando ya mto kuna majani mabichi. Kando ya mto kuna miti nayo nawili vizuri. Kando kando ya mto jameni kuna uzima. Na kwa hivyo nataka nitangazie na hata taifa la Kenya, Bwana atasababisha maji yaonekane, na sio tu maji, uhai utarejea katika taifa hili, na mito itatililika toka taifa hili kwenda mataifa mengine, na wengi wataona uhai kupitia kwa kile ambacho Bwana anafanya katika mioyo ya watu katika taifa hili. Na kwa hivyo mambo hayo usiwahi kuyasahau. Maandiko inasema zaidi sasa kutoka hapo, na mchanga ung'ao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji. Sasa tena tumetoka kwa mito. Ujumbe umekuwa mtamu huu. Tumetoka kwa mto, sasa maandiko inatuambia maji haya yataongezeka kuwa ziwa kubwa. Kwa hivyo dunia hii itaponywa jameni. Ziwa hutembelewa na mataifa. Na sasa nataka niseme kuna uponyaji tu sio wa kibinafsi, sio tu wa taifa, sio tu wa familia, sio tu wa jamii. Kuna uponyaji wa dunia hii, na Mungu atasababisha walio wake, Bwana atasababisha walio wake kuwa na uponyaji ambao wataupeleka mbali na karibu katika mataifa, ili wote ambao wameona kiangazi, wote ambao wamekuwa nyikani na wote ambao wamekuwa jangwani wakapokezwe uzima huu, wakapokezwe uhai huu, sababu maji tumesema ni ishara ya uhai. Na kwa hivyo ninapotamatisha, maandiko inasema namna gani? Na nchi yenye kiu itakuwa chemichemi za maji. Katika makao ya bweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na miazi na manyasi. Sikia, kumbe wakati ambapo watu wanaona kiangazi, kuna adui wa kila aina ambao wamekuwa wakiishi pamoja na wao. Hapa tumepewa tu mfano wa bweha. Bweha si rafiki, kama hujajua jua siku ya leo, bweha si rafiki. Huyu ni mbwa mwitu, akikutana nawe atakushambulia, akikutana na mali zako atashambulia kondoo wako, mbuzi wako, ng'ombe wako. Bweha si rafiki. Na sasa Mungu anasema Sababu walichukua walichukua muda kuwatesa watu wangu na kulala sehemu za watu wangu. Sasa maji yanapoanza kutoka sehemu mbweha walikuwa wamefanya makao yao, mahali pa kulala, Mungu atasababisha kufanyike nini? Mungu atasababisha miazi na manyazi kumea na majani pia. Bwana atasababisha sehemu na mapango ya maadui yazibwe na miazi, majani na manyasi. Nataka niwaambie maficho ya maadui inaenda kuisha kuanzia sasa na kuendelea, na haijalishi ni maadui wa aina gani. Bwana ametangaza vita sasa na maadui, na ataharibu maskani zao, ataharibu makao yao, hawatapata mahali pa kutulia ili wakutese tena. Na sasa nataka niseme, shetani hana la kwake sasa, hana bahati sasa, mapepo yake hayana bahati, sababu sehemu zao zitaharibiwa, makao yao yataharibiwa. Na sasa hivi wewe utaachiliwa ili ufurahie mahali ambapo unalala kwenye majani, kwenye manyasi na kwenye mianzi. Utalala sehemu nzuri na sehemu ambayo ni ya kuvutia. Mianzi na manyasi na majani yatakuwa sehemu mahali ambapo utakuwa unastarehe na mahali ambapo unaona hali na furaha. Nataka niseme maneno haya, mahali ambapo kumetulia na kuna majani mazuri na kuna miti na upepo unavuma, sehemu ile yavutia kila mmoja wetu. Na sasa hivi nataka nikutangazie kuna mambo ambayo Bwana anaenda kushirikisha maisha yako na ambayo ni ya kuvutia sana. Usiwe na wasiwasi na usiogope tena na usiwe na hofu tena. Jipe moyo, kuna mazuri ambayo yaja. Na Mungu huyu anayetupenda sana awajalie rehema na neema na akawazidishie ufahamu wa neno lake, ili mkaweze kusimama na kuweza kusimama vizuri nyakati hizi ngumu, sababu Bwana hajapungukiwa. Nataka tushiriki neno la maombi kwa pamoja, na ili tukaweze kufunga kipindi kile. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina lake Yesu Kristo, nasema ni asante sababu ya ujumbe wa neno lako ambalo umekuja kwetu. Naomba Baba wetu wa mbinguni ukapokee sifa, sababu neno hili Bwana ulinuia liletewe watu wako na mataifa, ili wakasikie kile ambacho unaenda kuwashirikisha. Naomba sasa ukalifuatilie neno lako kulitimizia watu wako, na hata sisi ambao Bwana tuko studioni ukatukumbuke unapowakumbuka wenzetu. Na basi pokea tena sifa, heshima na utukufu sababu ya neno la wakati kama hili, na ni kwa jina safi lake Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Najua mahali ulipo umesema amina. Na basi Mungu wetu aweze kuwajalia mazuri. Basi tutakuwa mitamboni na tutaendelea sana. Kabla sijatamatisha, jameni, tumepata ujumbe mzuri sana na lazima tuwafahamishe. Tuna maji tunayoyaita Empire Purified Water, ambayo ni maji ambayo ni maji ambayo ina kiwango cha juu sana, si maji kawaida hii, hapana. Haya ni maji ambayo imetengenezwa na wataalamu na watu ambao wamekolea katika ujuzi wa kutengeneza maji, na ni maji ambayo jameni yametia fora kila pembe ya nchi. Basi ukitaka maji hayo jameni, kuna namba utaiona katika runinga yako, unaweza kupiga hiyo namba na upress order yako na utaletewa mahali ambapo upo. Haya maji jameni, ukiyaonja hauonji mengine maji. Ni maji ambayo yameandaliwa yakaandalika. Watayarishaji wa maji haya ni watu ambao wamehitimu sana, na kwa hivyo usisahau ya kwamba Empire Purified Water ndiyo maji ambayo inatakiwa kwa nyumba yako, ndiyo maji ambayo inatakiwa kwa hoteli yako, ndiyo maji ambayo inatakiwa katika ofisi yako. Maji haya ukiyaonja, jamani, utatupigia simu kutuambia tulikuwa tumekosa njia, ila sasa tumeipokea, tumeipata njia. Basi Mungu awabariki. Turudi upande ule mwingine wa studio tupokezwe kibao cha wimbo basi kinachoingia.